So kuna gharama ya kuhubiri injili ya kweli. And that price, as El Shaddai, we are ready to pay it.
Amen.
We have already been paying it.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
So ninataka tuangalie andiko moja katika Biblia, then we can move from there. Bwana apewe sifa.
Amen.
Hallelujah. The theme is the fight between the two systems. Kuna system mbili unaweza tumika ndani yake ukitumikia Mungu. Hallelujah. Kuna system ambayo kulingana na Biblia inaleta uzima, na system yoyote inayoleta uzima, mwanadamu ni chombo tu Mungu anatumia kukamilisha kazi yake. Lakini katika system ile inaleta maangamizi, mwanadamu anakuwa chombo cha muhimu sana ambacho usipomfikia yeye hautafikia Mungu. Have you seen such a pattern katika siku hizi zetu? Bwana apewe sifa.
Amen.
Katika system ya life we are set apart by the truth. Wakati neno la Mungu linasema sanctify them by the truth, in other words anataka kusema let the truth set them apart.
Oh, yeah.
Let the truth make them different from others. Hallelujah.
Amen.
So nataka kusoma John 17. John 17. Verse 17 up to 19. Biblia inasema hivi, sanctify them through thy truth. Thy word is truth. As thou hast sent me into the world, even so have I also sent them into the world. And for their sakes I sanctify myself, that they also might be sanctified through the truth. Hapo kuna duty kubwa sana Mungu ama Yesu ana reveal how he worked and the model ameweka mbele yetu ya vile tunafaa kutumikia Mungu. Point number one, anaambia Mungu, nataka utakasa hawa kupitia ukweli wako. Nataka kuwatakasa kupitia ukweli, na huo ukweli ni neno lako. So anything you do which is not of the word, it defiles you when you are a minister. Doctrine yoyote, attitude yoyote, approach yoyote unaipata katika neno la Mungu, unaipata in your ministry, in your life, unaanza kui-exercise and it is not of God, it defiles you. Lakini Mungu amesema sisi tutakuwa different from everybody else by the word of God. You don't become different by your own principles. Because hizo principles uko unazo, kuna wengine pia wako nazo. Your principles, your plans and everything can be useful to your lifestyle. But when it comes to ministry, you should not approach ministry with your own attitude.
Unafaa uchukue attitude ya ufalme. And this is a very serious challenge. That's why unakuta leo mtu anakuambia mimi niko na maono yangu. Akikaa chini umuexplain, akuexplainia maono yake, unaona hii si ya Mungu. Siku moja nilikutana na ndugu mmoja anapenda mambo ya maombi sana. So akaniambia, unajua mtumishi, mimi niko na maono, Mungu amenipa maono na imeandikwa chini. It's a very good plan. Tulikuwa kwa mlima wa maombi ya Heaven's Gate. Anasema, you know this guy here ni kwa sababu tu Kikuyus are supportive of their own. That's why this man has a lot of money, amefanya kazi, but I still believe God. Nikamuuliza, what is your vision? Akaniambia Mungu amenipa maono ya kwamba hili revival ilikuja Kenya, inabidi kila kabila wawe na mlima wa maombi, wanaomba Mungu kwa lugha yao.
Aya,
Na Mungu amenipa hiyo maono. Ninaendelea kwenda katika kila kaunti nikitafuta shamba ya kuweka mlima wa maombi ile itakayosaidia wale watu wa hiyo kaunti wa hiyo kabila kwenda kwa huo mlima kuomba Mungu kwa lugha yao. Evans, you know it. Sasa mahali nilikuwa nikachanganyikiwa, ndio revival ikuje, kwani wale watu mahali walipo hawaombi Mungu kwa lugha zao?
Yeye atakuja kuleta.
So yeye ndio atakuja kuleta waombea Mungu kwa lugha yao kwa milima zile yeye anaendelea kufungua. But what about the truth? Ile Mungu amesema wakati umefika, si watu wataombea Mungu kwa mlima ama kule kwingine, lakini wamwabudu kwa ukweli.
Aone aone aone.
Hiyo ukweli yeye hajui. He is so absorbed with having prayer mountains that he gets visions ambayo inakuwa confirmed ni Mungu amemwambia. Hallelujah.
Amen.
Juzi nimeona nabii mwingine akisema Mungu amemwambia watu wamekuwa na kiburi sana, warudi kwa gunia wote, warudi tena kuvaa gunia. Sasa just tell me, humility ile Mungu, gunia in the Old Testament ilikuwa inamaanisha humility, kuhumble mbele peke yako mbele ya Mungu, kuondoa kiburi na kila kitu, kujiachilia mbele ya Bwana. Mungu alikuwa anatembea nao katika ishara zinazoonekana za nje, lakini sisi wa leo si mavazi unavaa itakufanya kukuwa humble. Humility is of the heart. Bwana asifiwe sana.
Amen.
So there are so many visions ambazo unapata mtu anang'ang'ana naye, hii ni maono yangu, maono yangu ni tofauti sana, ni ya kipekee sana. But when you look at that which anaita maono yake ni his own ambitions, imevalishwa neno la Mungu. Maono ya Mungu haiwezi ikaachana kwa sababu Biblia mzima tuko na message moja, na hiyo message ni Yesu Kristo.
Amen.
The message of the Bible is Jesus Christ. Hakuna ujumbe mingi, ni Yesu. So mtu akifika akuwa na ujumbe wake ambao ni tofauti na ujumbe zingine. I saw a man saying, ndio ujulikane wewe ni apostle, lazima uhubiri vitu mtu mwingine hajawahi kuhubiri. Mimi nikamuuliza sasa, hiyo vitu gani hiyo wewe utahubiri mtu mwingine hajawahi kuhubiri?
Ya gani?
Na kwa sababu alikuwa ameiandika, watu walikuwa wanaangalia tu wanasema hallelujah, man of God, that is true. Sasa unaangalia unaona hii ni generation gani tunaishi. So tunaishi katika wakati there is a lot of knowledge out there. But the truth of the matter ni kwamba injili tuliyopewa ni injili rahisi, ni ya kufunua Yesu kwa watu wake. Kwa maana ukifunua Yesu, kazi ya mabadiliko si wewe utafanya, ni Yesu atafanya kwa watu. Wewe hauwezi kuwa na nguvu ya kubadilisha watu. Eti mimi hapo kwa hii kanisa hakuna mchezo. Mwenye dhambi nitachapa fimbo. Hiyo si kazi yako. Wewe hubiri ukweli. Tumepewa mfano ya msichana mmoja kanisani mwetu alikaa katika njia isiyo msifu Mungu for over 4 years. Then siku moja tu Mungu akamchomoa mahali alikuwa, akasema hapana, siishi vizuri, nataka kutubu, na akatubu, tukamsaidia. The word of God sanctifies people. How long it takes, God knows.
Amen.
Lakini wewe kazi yako is to preach the word of God.
Amen.
So ukipata mtu anakuja kanisani mwako unasikia fununu kwamba labda anavuta sigara mahali, acha kuanza kuweka mambo ya kuvuta sigara kwa mahubiri. Pastor, am I telling the truth?
Yes.
Because you are aware that this man anavuta sigara, then unaanza kuja unajua hapa kuna watu wengine wanajificha, unavuta sigara utachomeka, utamfukuza. Ungemwacha tu uhubiri upendo wa Mungu, siku moja yeye mwenyewe.
Amen.
Nilikuwa napewa watu mfano ya bishop mmoja kule Kitale, alienda kuhubiri Wazungu. Na akauliza ule pastor area hiyo ya Soi, kwa sababu akamwambia kuna mahali tunaweza kula lunch vizuri ipikwe kwa hoteli. Akasema yeye mchungaji, hapa tuna hoteli kama hiyo, lakini kuna baa moja pale, yule mama nasikianga na choma kuku mzuri sana. Akasema basi tutakula kwa. Hapana, hapana mchungaji, hatuwezi ingia kwa baa. Yule bishop akamuuliza, tulikwambia tunaenda kunywa pombe, sisi tunataka tukule hiyo kuku mzuri anapika. Wakaenda wakampa pesa, mama akakaranga kuku mzuri akawawekea. Wakakula siku ya kwanza, ya pili, siku ya tatu ya mkutano ya mwisho walipokula wakamaliza, wakasema mama, tunataka tukubariki. Hawakumhubiria Injili.
Mhm.
Ambia si umetupigia chakula mzuri siku tatu, nasi tunataka tukubariki. Because in his mind aliniambia mimi najua nikisema Mungu awabariki, Mungu anajua ni baraka kwa kila mtu ni nini.
Mhm.
Ukiambia mwenye dhambi Mungu akubariki, si pesa atampea, ni wokovu Mungu atamletea.
Amen.
So akaomba Mungu bariki mama huyu, bariki kazi zake, muonekanie, mtendee wema. Mama anasema tu amena, ndio baba.
Yeah.
Maombi kaisha. Wakabaki pale wiki ya kwanza, wiki ya pili, vita vikatokea kwa baba.
Mhm. Oh.
Msichana yake mmoja wa kazi alipigwa karibu akufe.
Hiyo ndio baraka hiyo.
Mama akabeba msichana akapeleka hospitali akilia machozi. Akiangalia tu mtoto ya watu anasikia kulia kabisa, anasema kama singekuwa na hii kazi, huyu msichana ya watu angepigwa hivi.
Mhm.
Ni kazi zangu za kulewesha watu ndio zinafanya mama huyu apigwe, mtoto huyu apigwe namna hii. Mama akatoka akaenda kanisani kwa yule mchungaji, pastor, niombee, mimi nataka kuokoka.
Okay.
Pastor akamwombea. Sasa pastor akapigia bishop simu, ule mama alikuja kanisani, kuna kitu kilitokea kwake, nimemwombea wokovu juzi, sasa simwambie achana na baba. Bishop akamwambia usiache, wewe ulimwokoa, si ni Mungu alimgusa huko?
Yeah.
Achilia Mungu hiyo kazi, Mungu anajua vile atamaliza hiyo kazi.
Amen.
Mama aliendelea kuja kanisani mwezi mmoja. Mwezi wa pili akakuja kwa pastor akasema, pastor, mimi nimeona hii kazi si kazi nzuri. Nimeshaenda Kiminini, nimenunua shamba, nataka kuweka hardware.
Mhm.
Niachana na hii kazi ya baba.
Oh.
That's exactly what she did. Akaachana na baba, anaendelea kuja kanisani, sasa anauza hardware.
Amen.
God has power to transform people himself.
Amen.
That's why tunaitwa watumishi wa Mungu.
Mm.
Unaruhusu Mungu kupitia utumishi unaofanya afikie watu kwa ukweli.
Yes.
Sasa wakati wewe unahubiri vitu ambavyo si vya kibiblia, unanyima Mungu nafasi ya kufikia watu kwa ukweli.
Aha.
That's the danger. Hiyo ndio hatari iliyopo wakati unahubiri vitu, maybe umesikia mtu mwingine anahubiri vinaonekana kama vinawika, lakini ukiviangalia vizuri hizo vitu havionyeshi Kristo, vinaonyesha watu. Bwana pewe sifa.
Amen.
Heresy zote zile zinatembea kwa hii dunia zina characteristic moja.
Mhm.
Mtu anaweza kuanza ahubiri neno la Mungu vizuri, ikifika mahali pa kuondoa human effort na kuonyesha Yesu as the perfection of our faith, anaondoa Yesu, anajiweka, ama anaweka sadaka za mtu, anaweka dhabihu zake, anaweka maombi yake na kufunga kwake. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Everywhere unapata kuna mafunzo iliyo heretic. Ni mtu tu anaweza kutafsiri maandiko vizuri, ikifika tu mahali sasa pa kujiondoa yeye, apeleka mtu kwa Yesu, anakwambia hapana, hiyo haitoshi.
Mhm. Mhm.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hiyo haitoshi, lazima hata mimi mwenyewe nijulikane. Ndio mtu anakwambia ukinidharau mimi, hata Mungu atakukataa. Mama mmoja alikuja kwetu kanisani akahubiri, dada mmoja hajui kusoma, lakini anaonekana dada smart, anakaa vizuri, wana pesa kiasi. So akamwona tu akamwambia, wewe soma Bible. Sasa alikaa na watu karibu na yeye wanajua hajui kusoma. So akamwambia bwana, mimi sisome, wewe chukua Bible soma. Wakati anafanya kudiscuss na huyu asome huyu, mama akaona ni madharau. Alisimama akasema, wewe mama, mbona nimekwambia usome na umekataa? Mimi nakulaani.
Ah, ah.
Na mimi nikikulaani hata baba yangu naye hawezi kuondoa hiyo laana.
Oh, shindo la uongo.
Hey.
Vitisho.
Mimi nilistuka sana. Utalaanije mtu na mtu mwenyewe hajui kusoma, na Mungu wa mbingu anajua huyu hajui kusoma?
Anajua. Yeah.
Hizo ni laana bila sababu, hiyo ni vitisho, which is not good.
Mhm.
Bwana pewe sifa.
Amen.
Si mzuri kuongoza watu wa Mungu kwa vitisho. Eti ukitoka hii kanisa utaenda kukufa. Kwani kanisa yako hiyo ni nini?
Inapeana usiku na watu. Inapeana usiku.
Nimejaribu ku discuss this matter with the serious people, wachungaji wanaogopa hiyo sana kwa sababu wanasema sasa unajua watu watakuwa na uhuru wa kunitoroka.
Oh.
Set God's people free.
Amen.
Mesa Otabila anasema ukiwa na watu wawili, how do you know kwa hao wawili kuna yule anakupenda?
Mhm.
Kuna watu wawili unataka kuwapa kazi, jaribu kuchunguza katikati yao.
Mhm.
Kama kuna mtu uko na yeye alikataa opportunity kubwa kubwa mzuri for being with you,
Mhm. Aha.
na una mwingine anangoja the smallest opportunity, anaonekana kama anaweza penya, atahepa. You need to get this one ambaye amekataa opportunities kwa ajili yako.
Amen.
Opportunities zingemfanya aishi vizuri, lakini akasema hapana, mzee, uko na maono, sitaki niachilie hapo mahali tumefika, tutaenda mbali.
Mm.
Lakini kuna mwingine anakaa na wewe akingojea kuona kama mwanya unaweza funguka achomoke kabisa aende.
Mm.
So you have to be very careful as a pastor kuangalia haya mambo. The word of God is that which sanctifies us.
Amen.
Neno inatu sanctify how? Inatu set apart on in our way of doing things.
Mhm.
So unaona, siku moja niko hapa nahubiri mambo ya injili inatupwa hewani. Then mtu mmoja ananiona mbali anakaa anasema unahubiri injili ya upumbavu. From that day hajawahi nialika kwa kanisa yake.
Mhm.
Anaalika hata wale watu ambao wana struggle na injili, anawapea pulpit. Na mimi nimeangalia tu. Nasema okay, thank God, kwa sababu sihitaji pulpit zote.
Mm.
Sio kama tunaelewana.
Yes.
Kukatalia mimi nisikanyaga hiyo pulpit, God has sanctified me.
Mhm.
Sio kama unaelewa.
Mhm.
Mungu amenitakasa in a way that amenikataza kwenda kusimama kwa kitu kiko defiled.
Aha.
Niende kusimama kwa maeneo ambayo sina uhuru wa kuhubiri kweli, mimi najua.
Aha.
Nitajipata nimelazimisha kuenda kwa direction ile wao wanataka. Pastors, let us say the truth. You know that when you, for example, teach about Thanksgiving,
Mhm.
concept of Thanksgiving in the Bible is not people giving money.
Aha.
That is the truth. Concept of Thanksgiving is not people giving money. But someone started that thing in Africa here. Now I can connect that one with giving. Giving is good kwa sababu inakusaidia kuendelesha kazi ya Mungu. Bwana apewe sifa.
Amen.
But it is very clear when even you want people to give katika siku ya Thanksgiving, it is not biblical kuambia watu shukrani yako haiko kamili bila.
Mhm. Bila dhabihu.
Hello?
Hello.
We need to be very open. Kwa sababu that is how doctrine inaenda ikibadilika, inaenda ikibadilika. Finally itafika mahali huko mbele mtu yoyote akitaka kuambia Mungu asante lazima awe na pesa. But Mungu alipeana free, hatuwezi kumshukuru mpaka tuwe na kitu. But you know what? When God has done something to you, why can't you advance his work?
Mhm.
Bwana apewe sifa.
Amen.
So as a pastor, you need to put those things very clear because the word of God sanctifies people. Inaleta watu mahali ambapo inawapea nguvu. Number one. Number two, Yesu anasema hivi. That was verse 18. Tuko katika John
17.
verse 18. Tusome verse 19. 1, 2, 3. And for thy sakes I sanctify myself, that they also might be sanctified through the truth. Turudie tena 1, 2, 3. And for thy sakes I Myself, that they also might be sanctified through the truth. Inamaanisha nini? Kama wewe ni pastor, unataka kuona watu wako wanaendelea kukuwa dedicated na wanajiseparate unto the Lord, you need to show them by the example you are applying. Unawaonyesha kwa mfano unaofanya, kuwaonyesha ya kwamba hata wewe unaishi kwa ajili ya neno la Mungu. Kuna vitu nimefunza kanisani mwetu so much that mtu akija na vitu tofauti, reaction ya watu inakuwa. Siku moja kuna mtu alikuja kwetu akahubiri, I don't know, my wife can remember well. Wakati ndugu mmoja tulikuwa na akasema, sasa hiyo ni nini? Alikuwa anaenda direction gani?
Yeah.
The preacher was preaching, huh?
Kuna wale walikuwa ku let the enemies die.
Let the enemy.
Ile alikuwa anasema kila aende.
Exactly. Nafikiri alikuwa amekuja na ile injili ya kuua adui kabisa, kumalizana na yeye. Sasa mchungaji mwingine wetu alikuwa amekaa karibu na mama akasema, hey. Yani, you see, even members wanakuwa hawana focus tena, wana sasa hii ni nini? Siku nyingine nikaleta mwingine, mimi niko njiani naenda, kina Pastor Mike ndio walimpokea. So niko njiani napiga simu sasa, Pastor Mike, ibada ya kwanza ilikuwa nikasema, ibada ilikuwa mzuri. Lakini ilikuwa hapo chini. Kwa sababu ukija kanisani mwetu na kuhubiri number 7. Number 7. God created the world in 7 days. When you read at 70, something happened. 7. Hiyo vitu sisi tulipita huko zamani. Bwana asifiwe sana. I'm telling you the truth. Genuine sanctification kwa washirika inatokana na model wameona kwa mchungaji wao.
Amen. Okay.
Washirika yako wajua kwamba pastor wetu si mtu wa kututumia vibaya. Usifikiri wakati wale watu wanaita marafiki zao kuja waraise pesa kila mwezi kila mwezi, usifikiri washirika wajui. They know.
Oh, urudilie kwa kweli wanajua.
Wanajua. Wanajua.
Okay.
Wanajua kabisa, wanajua huyu pastor wetu anatumia vibaya. Lakini kwa sababu tumekaa hapo, tumejenga, tumefanya, mimi sitaki kuenda tena mahali nianze kujenga ingine. Nilienda kanisa moja kutumika pale Nairobi. Wakati tumemaliza ibada, niko kwa gari. Siku hiyo nilikuwa sina gari, so nilikuwa nabebwa. Tumebebwa na mama na watoto, tunatoka. Kufika kwa gate tunapata mzee. Baba mzima, si kijana, mature man. Analia, machozi inamwagika. Mimi nikamwambia driver simamisha kwanza. Kamuuliza mzee, ni nini imetokea? Mzee alisema, wewe ndio Musa wa kweli. Wewe ni Musa wa kweli. Ona hii mjengo tumejenga, tumeteseka sana. Tulikuwa tunajiuliza tuiache tuende wapi? Umekuja kutuokoa. My wife is a witness. The man was crying. This big building ilikuwa imebaki empty. Tunakuja hapa tunakosa meaning ya kukuja kanisani. Then tunajiuliza twende wapi tena, tuanze kuambiwa jenga jenga na tumeshajenga. So kuna watu wanaweza katalia tu kanisa kwa sababu I have already spent so much here. I go nowhere.
Lakini umeinvest.
So when the members are convinced that our pastor is committed to our good, our welfare, you start sanctifying them.
Amen.
Yesu anasema ninajitakasa mimi mwenyewe ili wao wanapewa sifa.
Amen.
Anasema verse 19, and for thy sake I sanctify myself. So hii kujitakasa si ya kwenda Bwana wa majeshi, nimejitenga kwa hii muda kujitakasa katika jina la Yesu. Jehova nitakase sasa, Jehova nitakase. Biblia imetueleza Mungu anatutakasa kwa ukweli.
Okay.
Mungu akitaka kukutakasa anakupa ukweli. Wakati unatumia ukweli ni kama unaoga maji. Ni kama ukija uniambia mimi ni mchafu. The only thing I can do ni kukupa sabuni na kukuonyesha bathroom.
Yes.
Sasa ukianza kusema Askofu, nioshe maji. Nioshe maji. That's exactly what you do when you tell God, sanctify me, God. Anamuuliza, how do I sanctify this man?
Mhm.
Because I have given my sacrifice, nimemupa wokovu wa bure. Now I have given him my word so that the word may make him different. To be sanctified is to become different. It is to be set apart.
Yes. Aha.
Na wakati unaendelea kukua different na mainstream ya Pentecostalism, ya vitu vile vinafanyika pale, manipulations, misuse of people, taking advantage of people, unaanza kwenda against those teachings, they will hate you.
Eh, vizuri sana.
Hawatakualika kwa makanisa zao. So hawezi kukuwa una follow the way we have taken and expecting to be invited every day. Hapana, itakusumbua. There is a day someone called me. I told my wife, kuna kijana fulani hapo Nakuru, huduma yao mimi naijua ni mambo tu ya pesa. Akikualika tu unafika tu, anakupeleka kula lunch, kwa lunch anakuambia mtu wa Mungu, najua hii kazi ya Mungu haiwezi kuendelea bila pesa. Watu wengi wanasema eti mimi napenda pesa, lakini si pesa mimi napenda, ni kazi ya Mungu nataka pesa. Kwa hivyo hubiria watu watoe pesa. Kila siku, kila siku, kila siku, kila siku. Siku nyingine alinialika nikamwambia tu nitakupea date. Na sikuwahi kumpigia kumpea anipe date. Sitaki tena mtu anitumie vibaya. Naweza kwenda nihubiri anipe 50,000, nirudi nimefurahi nimepata pesa, lakini sasa conscience yangu na hiyo kazi nimefanya pale ni gani?
Mm.
Hawezi kutembea na Mungu kama conscience yako imeshakufa. Kama dhamiri yako imekuwa tu about yourself. Katika El Shaddai hatukatai mchungaji kukuwa na biashara yako pa kando.
Yes.
Biashara hatutakuruhusu kufanya ni ya kuuza wine and spirits. Lakini biashara nyingine yote ambayo haina lawama ndani yake unaweza kufanya. Bwana asifiwe.
Amen.
So now hakuna kitu kinaweza kukufanya wewe kujiweka mahali ambapo unaenda kinyume na neno la Mungu ukifikiri you are raising a people for God. That's a lie.
Mhm.
Hauwezi kukuwa unahubiri injili ya tamaa na unasema una raise watu kwa Mungu. You don't raise people, una raise gangsters. You are raising people ambao wakienda huko nje, they don't care about the pain of people.
Ni kweli.
Pastor mmoja wa Nigeria alikuja Nakuru akahubiri, wakalisikizana na mchungaji wa raise pesa, so he raised a lot of money. Na pastor naye alikuwa na shida zake, akusudia hii pesa mimi nitakula yote. So pastor hapo ameniambia mgeni, Monday nitakuja kwa hoteli tuagane. Pastor anaingia gari usiku huo anasafiri, hajamupa mgeni pesa.
Eh,
Mgeni anaamka asubuhi kungoja kwa hoteli, saa ya kutoka ikafika, pastor hakuna. Piga simu, pastor simu imezima. Enda kanisani, kanisa limefungwa. Ni watchman hapo tu pale, hajui kwa pastor. Jamaa alikasirika, akaingia kwa compound ya church akasema, I scatter this church.
eh,
Aliomba maombi, I scatter this man.
eh.
Aliwascatter wote. Na kwa sababu ni majambazi wawili na huyu mmoja hajatii maamri, he was scattered.
Akamaliza. Ikatimia.
Hai ilitimia. Bwana apewe sifa.
Amen.
Watu wa Mungu, nataka uelewa hivi. Yesu ametuonyesha model. Nikitaka kuraise mitume watakaobaki watingize dunia, ninabidi mimi mwenyewe nijitakase.
Amen.
Sasa kule kujitakasa ni wakati unafanya Bible study, unaona hii andiko kuna vile inapinduliwangwa na mtu anapata pesa. Lakini nakawa nasema hapana, hii mimi sitawahi pindua andiko. Yesu nitaihubiri vile inayohitajika. Ukitaka kunipa pesa utanipa, kwa sababu mimi nakutumikia.
Yes.
Believe God. Believe in his ability to supply and stick to the truth.
Amen.
Kwa sababu kuna system mbili zinazofanya kazi. Na hizo system ni kwamba wakati unaenda kinyume na kuhubiri ukweli, whatever you preach ni system pia iko na system yake ya supply. Na saa hii watu wengi wako connected kwa hii system. Imagine ukienda kwa mkutano mahali unaambia tu watu mjue Yesu, tembea katika Yesu, furahia kila amekufanyia katika roho, na mtu.
Inasema leo hii kama uliingia hapa, laana zote za kwenu zimekunjwa. Maisha yako inabadilika, unaenda kiwango kingine cha juu, unainuka, unabarikiwa. Ni mahali gani watu wataenda wengi? Ni mhubiri gani watu watafikiria amekuja kubariki mtu? Si ni ule mwingine? Na wewe utaonekana hauko na nini, kwa sababu watu wengi hawapendi ukweli katika wakati tunaoishi. Gharama ya kuona wale watu ungefikiria watakuja kwako waende kwingine, you have to accept it. Bwana asifiwe sana. You have to accept it.
Amen.
Kuna very corrupt gospels everywhere. Hata makanisa mengine tunaona ni makubwa, ni mazuri, ukiingia tu ndani uone the way they handle things. Hallelujah.
Amen.
One day mtu ananiita ananiambia, ninataka ukuje utuhubirie kuhusu loyalty and disloyalty. How do you call a visiting preacher to just come and tell your people to be loyal? Sio kama tunaelewa. Kuna kitabu ya Loyalty and Disloyalty iliandikwa na mhubiri mmoja. Ilizunguka Kenya hii, every preacher was preaching it in his church. The question I'm asking you is this one. Ukienda kwako, ujipata unaanza kudai watoto wao loyal kwako na ueleze mimi ndo baba yenu, lazima mnitambue, lazima mjue vile mtanihandle, kuna kitu umepoteza.
Amen.
Relationship ikiwa too strong and good, hautahitaji kuexercise power ili upate obedience na your loyalty in your own family. Bwana apewe sifa.
Amen.
This is very, very, very important. That's why unapata kwa mfano washirika wa Catholic sometimes they are very loyal to the priests more than we get them, kwa sababu priest wako na code of conduct.
Yes.
Shida yetu sisi katika Pentecostal ni kwamba hatuna code of conduct. Pastor anaweza kuingia atoke na vile anataka avae kalongi kengine hivi kamemshika kabisa, anatoka nako mbele ya watu na anaanza kutembea nako katikati ya watu. Hautaona priest amefanya kitu kama hiyo.
Yeah. Okay. Mm-hmm.
Pentecostals wa zamani walikuwa wanajenga ukuta, ukisimama kwa pulpit hiyo lazima imekufuka mpaka hapo, watu wanaona tu hapo unahubiri. Niliwahi kwenda kuhubiri kanisa kama hiyo, mhubiri hana ruhusa ya kutoka kwa hiyo ukuta. Mimi na joto ya Kipentekoste nikatoka. Vile nimetoka tu, deacon mmoja alikimbia mbio akapanda na akasimama hapo. Mimi nikauliza kwa sababu anasema umeachia shetani nafasi. Ilibidi asimama pale shetani asiwe na nafasi ya kusimama huko mahali.
Hallelujah.
But I know whoever created it alikuwa anataka kuwaeleza ya kwamba si mzuri mhubiri huenda sehemu yako ya chini uonekana kwa washirika.
Yes.
Na kwa sababu sasa sisi hatuna hiyo system, put on in a way that washirika hawataona mambo vile yako. Bwana apewe sifa.
Amen.
It's very important for us to know ya kwamba wakati Yesu anasema hii kitu, anasema anatupa a model. That's why tunafanya workshop hapo. Kama wewe mchungaji ukitaka watu wako wawe watu wanapenda Mungu, watu wanatumikia Mungu kwa moyo mweupe, watu wanakuwa wanaserve Mungu freely, exercise those things in yourself. Do some sacrifices without people knowing. Sanctify yourself. Deny yourself things that unaweza kupata kwa sababu ya ignorance ya watu. You deny them because you want to get things according to the word of God.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
So you see, why am I insisting on this? It is because as we serve God, we are fighting a system of darkness. System of darkness iko composed with heresy. So tuna andiko tulisoma hapa kuhusu matendo ya mwili na tukaambiwa heresy is part of it. Nani ako na hiyo andiko tuirudie?
Galatians 5:19.
Galati.
5:19.
Hallelujah. Exactly.
Bible inasema now the works of the flesh are manifest, which are these: adultery, fornication, uncleanness, lasciviousness, idolatry, witchcraft, hatred, variance, emulations, wrath, strife, seditions. And ya mwisho hiyo ni nini? Kwa Bible yako, Pastor Mike, ni who is there? Galatians, that's verse 20. The last one.
Verse 20.
Huh?
Heresies.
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 Yako pia mzee wa macho ni heresies. Pastor John, heresies. Boniface Kiswahili anasema nini? Uzushi. Basi uzushi ile wametafsiria uzushi ni mafunzo mbaya. Na sikia understanding ya heresy. It is act of taking capture, storming a city, choosing choice, that which is chosen. You know, it is something you do freely and you decide from within yourself, ninataka nifanye hii for personal interest, kwa sababu iko miongoni mwa matendo ya mwili. Heresy. That's why leo tutaongea mambo ya altars. Bwana apewe sifa. Hii ni heresy, ni kitu ambacho ni matendo ya mwili inaletwa pale. So hauwezi kukuwa unahubiri heresies ufikiri una raise watu kwa ajili ya Mungu. Bwana apewe sifa. That's why Yesu anasema siku ya mwisho matendo ya kazi za wengi zitachomeka. Because you are in the church, you are preaching things that are not biblical. Pastors, kuna haja sana tuanze kuwork hard. Ninaomba Mungu anipe courage niandike hiyo kitabu nataka kuandika kuhusu consequence ya heresies in the church today. Watu wengi leo wamekataa Mungu kwa sababu ya mafunzo mbaya. Unakuja kwa sisi tunaambia watu ukitoa kitu kitakachotingiza moyo wa Mungu. Ni nini kwa hii dunia itatingiza moyo wa Mungu?
Hey.
For example, ni ng'ombe, ni mbuzi, ni gari, ni plot. Anasema fedha na dhahabu ni vyangu, dunia yote hii ni yake. Dhahabu zote ameweka huko ndani ni zake, yeye mwenyewe ndio ameziweka. So ukiambia watu Mungu akitingizwa na sadaka yako, nakupa siku 20, kuna kitu Mungu atatenda maishani mwako. Watu wanaleta, wanachukua mafriji zao, wanaleta ma TV, watu wanachukua title deed wanaleta, watu wanachukua magari wanaleta, na wakishaleta namna hiyo, nyinyi mnabeba mnaenda nayo mkifurahi. Wanabaki siku ya kwanza, ya pili, ya 20, hata kandoto
Hata hizi.
hakuna. So next time unaleta tena ingine, ule mtu anafanya. Next time unaleta ingine. Finally akikaa, kuna siku moja tu mawazo yake itarudi nyuma. Angalia, nikaleta hii, sikuona ndoto. Nikaleta hii, hakuna Mungu alikuja. Nikaleta hii, hakuna. Nikaleta watu no.
Ndio wanaona
Acha nirudi Catholic. Hawa watu ni waongo kabisa. Siku moja unatoka unasema Mungu ni wa upendo, alitupa uzima bure. Anakuona kama unasoma Romans, kama alitupa hakutunyima Kristo, ni nini nyingine hata tupa pamoja na Kristo? Haleluya, amen. Baada ya wiki tatu unatokea na mgeni mmoja anasema Mungu usipompa utakufa maskini. Ndio sababu wengine wenu ni maskini kabisa, hamtawahi inuka kwa sababu nyinyi ni wachoyo. Watu wanakaa wanasema sio andiko na wakati mgeni hapa anahubiri hivyo, wewe umesimama unasema yes, yes. Na mtu anakaa anasema, na sisi tuliambiwa kama alitupa Kristo, ni nini nyingine hata tupa pamoja na Kristo? What else will he not give us together with Christ? Ni nini iko ndani ya together with Christ? Si ni vitu vyote vya dunia hii? God can still give us. So you see the message you are giving is confusing.
Yeah. Yes.
Mtu anaona hapana, hata Catholic padre akituambia ni Maria anatusaidia, hakuna siku atakuja asema hata Maria hana nguvu. Mahubiri yake iko consistent always.
Yes.
Sisi wa Pentecost tuko consistent.
Mungu tusaidie.
Hallelujah.
Inconsistency imeumiza watu wengi sana.
Yes.
Inaonekana wewe unahubiri tu kwa sababu ya kile umepata leo unajifunza. Bwana pewa sifa. Kile unapata leo unafunza. Ukiambia mtu usipoomba shetani atakukula, na huku umesema akeshaye juu yako halali wala.
Asisi.
Sasa kama ni mtoto wa Mungu ameomba hii wiki zote tatu, hii wiki moja amesikia kuchoka akalala, na shetani anamkula mara moja. What kind of God do we have here?
Hallelujah. Mafundisho mbaya. Ah, ni kweli. Inaumiza watu.
That's why Abel Damina anaita hiyo ni immorality.
Yes.
Anasema actually heresies are immoralities. You defame, unaharibia Mungu character. You destroy the character of God. Watu wanakuwa hawajui Mungu huyu ni baridi, ni moto, ni joto, ni warm. They don't know what to expect from God. But we need to tell people things, to present Mungu ambaye people can expect something. Anasema, I know the thoughts I have for you.
Amen.
Mawazo yangu ni ya kuwapa nini? Hallelujah.
Blessed hope.
That's God. I have a thought to give you a good future and an expected end. Kuna vitu unaweza kuexpect kutoka kwa Mungu when you walk with him. Bwana pewa sifa.
Amen.
You may not become billionaire. Kwa sababu hata most of those guys are not even billionaires. But God will make sure, yeah, that you have an expected end.
Amen.
Bwana pewa sifa.
Amen.
This is very, very important. Nataka umention ya kwamba heresy ni matendo ya mwili. Kila wakati unataka kukunja injili, ujua sasa umeingia kwa flesh. You are not in the spirit.
Oh, yes.
Hiyo ndio kitu huwa inanisumbua sana every now and then. Because sometimes unajipata unahubiri vitu vina kudisadvantage. Hallelujah.
Amen.
For example, it is good kuambia watu usipotoa fungu la kumi utalaaniwa. But it is not godly. Do you know good is the enemy of God? Hello, wachungaji.
Hello.
Are we still together?
Yes.
Ukiambia watu unalaaniwa kwa kutotoa fungu la kumi, you are making a very serious mistake. Si uniulize sababu gani?
Hiyo ni sababu gani? Explain.
Exactly. Kwa sababu number one, when you go into the epistles, there is no way, nowhere Paul amesema msipotoa kuna punishment. Paul amesema tu atoaye kidogo atavuna kidogo, atoaye mingi atavuna mingi. Isn't it?
Yes.
Lakini hajasema asiyetoa atalaaniwa. Bwana apewe sifa.
Amen.
Number two, watu wale wako kanisani ni wale waliokubali kuacha dunia na kukuja kanisani.
Oh, yes.
Na wakiwa kanisani wana wenzao wanaofanya kazi pamoja na wao ambao si wa kanisa na hawatoi fungu la kumi kwa mtu yoyote.
Yes.
Pesa zao zikiingia wanakula zote, na bado wako vizuri, wanasonga mbele, hawajahangaishwa. Na yeye aliyekuja kanisani unamweleza usipoleta hiyo pesa Mungu atakuchapa, hata hiyo kazi utapoteza. Hauoni kwamba there is something wrong there?
Kabisa.
Na ndio unaona sasa mtu akienda tu aone sasa fungu lake la kumi inakuwa kama 200,000. Unajua Mwafrika kukua na kupea 200,000 kila mwezi si kitu. Ataona afadhali niende Catholic mahali nitakuwa nikitoa hata 20 na hawana shida, wanakubali tu. Sababu sasa hii makanisa nikitoa 100,000 wakati tithe yangu ni 200,000, they will make sure nimebaki na ugumu.
Nitahubiriwa mpaka mwenyewe nibidi sasa nikuje kujikomboe na 300,000 ndio hiyo laana iishi. Mhubiri mmoja alikuwa anahubiri anasema kama umetoa fungu la kumi leo, ukatoa February, ukatoa March, ukatoa April, ukifika Mei usipotoa umeharibu hii yote, unaanza tena zero.
Ah, hizo saidia watu wangu.
And she is a very senior minister in Nigeria, kutoka kwa one of the biggest church.
Eh?
Yes. Ati ukiruka tu siku moja, hiyo yote mzuri ulifanya inarudi zero.
Ni maskini kwa watu wanaishi katika ugumu na sheria kabisa.
Sasa hizo ndio sheria watu wame. So, sasa mtu anakaa anaangalia, unapata okay.
Halo.
Yes please.
Hata inafika mahali pengine ulikuwa mgonjwa miezi 6 hukutoa hiyo fungu la kumi.
Mm.
Na ukiaga
Miezi 6 pengine ulikuwa mgonjwa, kwa hivyo hukuwa na uwezo wa kutoa fungu la kumi kwa sababu ulikuwa unaugua.
Mm. Mm-hmm.
Na ukiaga wanakupigia wanasema sasa ili asikike, wamlipie hiyo miezi 6.
Kuna kanisa zinafanya hivi.
Walipe.
Siko.
Walipe kabisa.
Maanisha ni deni.
Imekuwa deni.
Alipe kwanza ndio
Asiende nao mbinguni.
Asiende azikwe, asema lipa hakuna. Inafanyika.
Watu wamefungwa kweli.
Sasa unaona hiyo utumwa watu wamewekwa katika kanisa za kiroho. Na mtu akiwa Catholic hawamfanyii hivyo. Inakuwa shida kubwa sana. Bwana apewe sifa. Tunahitaji tukubaliane ya kwamba ukweli huu tunapohubiri, kuna watu kanisani, when you preach the truth, kama sisi tulipoanza kuhubiri hivi, sadaka ilianguka chini kwa njia moja. Tumepitia kwa ugumu ya kutosha tu. Kanisa leo watu walikuwa wanatoa pesa 15,000, 20,000, mnaanza kukuja tu mkipata mingi ni 3,500, 5,000. Tunahubiri tu. Sikia kwanza, kama ulikuwa unahubiri kwa sababu ya ubinafsi, ulikuwa unatoa kwa sababu ya kujiepusha na laana. Nimekwambia sasa hakuna laana.
Amen.
Nataka umtolee kwa sababu ya upendo.
Hallelujah.
Nataka nione ni watu wangapi wanapenda Mungu. Kwa sababu hauwezi kupenda Mungu uache kazi yake iangamie. Haiwezekani.
Hallelujah.
If you love God, you will give for his work to advance. We are not dealing with curses here kwa sababu he has delivered us from the curse, translated us in his kingdom.
Amen. Amen.
Sasa huwezi kuja katika kingdom uanze kuogopa tena laana. In Jesus there is no curses.
Amen.
Thank you, Jesus.
Hallelujah.
Hallelujah.
Mimi katika principle zangu nimewahi zika wale watu walikataliwa na makanisa. Na nimewahi sababisha maaskofu waliokataa watu kwa sababu walikuwa hawatoi wakuja kwa matanga zao. Tukiwa Kitale mara mbili. Kuna mzee mmoja alifariki, dini yake ikasema hakukuwa mtoaji mzuri, so hawakukuja. Familia yake member akakuja kunichukua pale Kitale. Mimi nikasema hiyo ni opportunity yangu ya kuhubiri injili kabisa, mimi sina shida.
Hey.
Nikabeba vyombo nikapeleka huko. Nilipiga injili. Habari kaende ikafikia askofu.
Eti.
Akaambiwa wewe umekataa kwenda huko. Ilunga ametambatamba huko, wale watu wote Ilunga atachukua.
Amemaliza tena.
Sasa nimekaa kwa kanisa yetu pale Tiwane. Mimi naona kwa mzee J, mimi naona sasa gari linapita, amefunga vyombo yote juu saa 8. So anapita hapo pole pole. Anaenda huko. John yeye mwenyewe alisimama hapo.
Amebadilisha tena.
Amebadilisha hiyo kanuni sasa imeisha. Amesimama hapo alihubiri injili siku zote na akaenda kuzika. Mimi nikasema good, nimemsaidia kushughulikia mshiriki.
Oh. Amen.
Haleluya.
Amen.
Mwingine hivyo hivyo. Alikuwa mshirika wa KG. Pastor akasema hapana, huko kwanza hata si mshirika mzuri, anakaa mahali duni, haiwezekani. Wakakuja kuniambia, nikasema hakuna shida, so watu watakuja hapa. Mimi natafuta watu. Kapeleka vyombo. Piga injili usiku mzima. Mzee akaenda kuambiwa utapoteza. Ndio kijana hapo pale vile anahubiri si mchezo. Kesho mzee alituma timu mapema na vyombo wakaweka hapo na wakaachilia muziki.
Jioni yeye mwenyewe akakuja amevaa suti. Bili injili kabisa siku zote na akaenda kuzika.
Good.
Kazi yetu kama mchungaji, mahali kama mahali pa matanga, ni mahali una nafasi ya kupata watu haungewapata kwa crusade yako ama kwa kanisa yako.
Yes. Amen.
Usijiwekee kikwazo kwa sababu hakukuwa mtoaji. Hata kama mtu alikuwa mpagani, wakikosea tu kukwambia ukuje kuhubiri, enda.
Amen.
Kile kitu tu utafanya kwa mazishi ya mpagani ambaye hajaokoka, hautawaomba, hautasoma mistari zinazopeana tumaini kwa waliokufa ndani ya Kristo. Hiyo yote unaweka kando, unafika tu unahubiri, unamaliza, unasema basi twendeni kwa kaburi, wateremsha bila maombi, bila chochote, kwa sababu hapo mtu ameokoka. Ufunyika, uombea family na mwende. Kwa sababu kuna mistari nilifunzwa na watu wa KG ya kuzika naye mtu ambaye hajaokoka. Hiyo hata utaua, utaumiza watu wa family waliobaki.
Ni laana peke yake unaachilia hapa.
Imagine watu wanalia mpenzi wao aliyekufa, wanaenda kusoma mstari ya kwamba huko kuzimu unakoenda hakuna mwisho, kuna mateso makubwa sana kwa sababu hakuokoka. Hiyo ndio mistari katika Bible school yao, they teach people to read wakati unazika mtu ambaye hajaokoka. Psychologically ni kwa sababu ya kutisha wale waliobaki, wajua wakikufa bila wokovu wataenda kuishi mahali hakuna mwisho. But look at the psychological trauma unawaacha naye.
Ya kabisa. Watu wanabaki kule. Hii ni hatari.
Pastors, number one, hauwezi kupiganisha system ya giza wakati unakula kutoka kwa hiyo system ya giza.
Aha. Hallelujah.
Kwa sababu tumeona heresy ni matendo ya mwili. Wakati wowote unahubiri heresy, you cannot preach heresies and produce holiness. Hauwezi kukuwa mtu double minded. Hallelujah. Mimi kule Nairobi niko ninakaa nikiulizwa kuna kanisa ngapi? Tuko na kanisa 13. Ninawaombea wote. I cry to God, remember these people, bless them. Kumbe wewe uko you are just taking us for a ride. Bwana apewe sifa. When you are a pastor and you are not firm in your decisions, in your engagements, kama mchungaji jifunze, ukisema yes ibaki, ukisema no ibaki.
Yes. No.
Usio mtu unasema acha niwafuatafuate tu nione kwanza vile wanafanya. Hapana, sisi hatujakuchukua tukisema acha tumwangalie angalie, tumekupokea na mikono yetu yote. We are thinking about you, we are praying about you. Bwana apewe sifa. You also need to get into the system, pray for us, do everything you can do for us to grow, tuinuke sote pamoja. Ni mzuri sana kama ni mchungaji au mtu mwenye msimamo. Mtu yule ninaweza simamia na nikasema yule atafanya hivi na unaenda unafanya. Because that is part of sanctifying yourself. Ili Mungu asanctify congregation yako. Hallelujah. Tuko pamoja.
Yes.
Bible inasema there is no friendship between darkness and light. 2 Corinthians 6 from 14 to 18. You can just write it down. 2 Corinthians 6, 14 to 18. John chapter 10 verse 10. Mvua utuachie nafasi leo, usifanye kazi ile ulifanya jana, please. John chapter 10 verse 10. Biblia inasema the thief cometh not but for to steal and to kill and to destroy, and I am come that they might have life and have it more abundantly. Bwana asifiwe sana. Ndio ujue kile tunataka kusema. If we read from verse 7, Biblia inasema, verily, verily, I say unto you, I am the door of the sheep. 8. All that ever came before me are thieves and robbers, but the sheep did not hear them. I am the door. By me, if any man enter in, he shall be saved, and shall go in and out and find pasture.
Verse 10, the thief come not but for to steal and to kill and to destroy. I am come that they might have life and that they may have it more abundantly. Sema amen.
Amen.
And then the Bible says, 11, I am the good shepherd. The good shepherd giveth his life for his sheep. That is, the good shepherd sanctifies himself for his sheep. You give your life to the truth you are preaching, so that God may have access to the people you are ministering to. Usijiweke mzigo ya kusema Mungu wangu nipe mbinu ya kuraise watu. Mm-mm. Just be a model before them.
Amen.
Be an offering that has been sacrificed unto God before them. God will raise people wataelewa what you are about and they will stand strong with you in Jesus' name.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
So unajua hapa Yesu hakuwa anaongelea shetani. So it is he speaks about false prophets, false teachers. Bwana asifiwe.
Amen.
John 10:10, mwizi anakuja kuua na kuchinja. Huyu mwizi hapa si shetani.
Okay.
Yes, he's not talking about the devil here. Ya, jana tuliongea mambo ya kutafsiri katika context. Isn't it? Context ni hii. Verse 8. All that ever came before me are thieves and robbers, but the sheep did not hear them.
Wamwizi.
That's the context.
Baba, Kristo, tafsiri kwanza hii mstari hii. Wenye walikuja mbele ya Jesus ni wakina nani hapa?
Hawa sasa ndio manabii wa uongo. Unakumbuka wakati mwalimu huyu mkubwa aliyefunza Paul mambo ya Mungu alikuwa anaitwa nani?
Gamaliel.
Gamaliel. Wakati wanataka kudisperse wanafunzi wa Yesu, wazee wakubwa wale walitaka kuangamiza wakubwa wa Yesu.
Wana
Gamaliel aliambia wale Mafarisayo wakubwa walikuwa na wao, wakawaambia kuna wengi walikuja hapa kama huyu anaitwa Yesu, wakajiweka ni manabii wakubwa, wakapanda na kushuka. Walipoangamizwa hata wafuasi wao walitawanyika wote.
wafuasi.
Lakini huyu kama ni wa Mungu, hata mpiga namna gani wataongezeka. Kwa hiyo hatuna haja hata kuwatesa, tuwaachilie tu, kwa maana sisi tumeshamaliza kiongozi, basi tuachilie au tuone kama ni ya Mungu itaendelea, kama si ya Mungu itazima. So inamaanisha kabla ya Yesu kuna wamesaya wengi wa uongo walikuja.
Okay.
Kuna so many people walikuja ambao hawakukuwa wa kweli, na Yesu ndio anarifaa kwa wale wote waliokuja mbele yao walikuwa waizi na wanyang'anyi. So the context does not speak about the devil. So ukienda kwa crusade soma John 10:10, jameni, mwizi anakuja kuua, kuchinja na kuharibu. Shetani ni mwizi. Unajua wanashindwa kuelewa what is happening. Because that is not the truth. It will not really bring the impact God wanted. Hapa inazungumzia about false prophets and false teachers. Bwana asifiwe. Hauwezi kukua katika El Shaddai na uwe false teacher. Kwa sababu system ya falsehood, Biblia inasema kile kazi inafanya. Si tunaona hapo katika 10:10. Bwana asifiwe. Kazi ya mwizi ni gani?
Kuiba, kuchinja na kuharibu.
To steal, kill and destroy. Bwana pewe sifa.
Amen.
Nilikuwa tuko na rafiki yetu mmoja hapa Eldoret, ana hoteli kubwa sana. Alikuwa mfuasi wa nabii mkuu. Alizunguka naye dunia sehemu mingi. Alikuwa anaenda naye kufunga wenyewe wawili tu. Siku moja nabii aliamka tu akamwambia, Mungu amenieleza ule mke uko naye si wako.
Oye. Sasa.
Sasa hiyo information nimepata kwa mwenyewe. That's a very close friend to us. Akamwambia ule mke uko naye si wako. Jamaa kaniambia, niliangalia huyo mtu, nikaangalia mahali nimetoka na mke wangu, effort tumefanya ndio tufika mahali tu, ukuja kuniambia si mke wangu. Ah, nikaachana na yeye.
Ila alikuwa na neema ya Mungu basi.
Lakini ule mzungu Mike mwenye radio ile ya Jesus is Lord, Michael, ule mzungu anakuru, alipoingia kwa Repentance and Holiness, alifukuza bibi na watoto, Akabaki yeye mwenyewe. Na Kevin huyu rafiki yetu ameenda kwa Nakuru kabla bibi huyu hajaenda, akaangalia wale watu wanazunguka na nabii, akaona Kevin hapo soko, akaita Kevin, akamwambia, "Kevin, I am crying for my marriage. This man has come to kill my marriage. Hajui vile nimevumilia huyu mwanaume. Tuko na orphanage hapa, vijana na wasichana. This man has been going into those boys and girls, anawasumbua na mimi ninamzuia, ninasimama hapa kama ukuta. Mbona nabii huyu hajawahi tabiri kitu kama hiyo kwa mume wangu?"
Ngoja kwanza, weka hiyo kwanza mzuri. Sijui kama watu wanaelewa kuna nini anamaanisha. Ah, umeelewa jinsi Bishop alikuwa nani anaongea? Hii kusumbua ulikuwa unasema kusumbua wanasumbua.
Inamaanisha this man was molesting girls and he was molesting boys.
Ule kusumbua.
Ule mzungu. Sasa bibi anauliza huyu rafiki yetu, anasema, "Mbona nabii, nilipoona ni nabii wa Mungu amekuja kwetu, I was so happy. Nilijua nabii atawahi mwambie hiyo vitu nafanyia watoto wa orphanage si mzuri. The prophet has never said anything. Kile kitu prophet amemwambia ni kwamba mimi si mke wake." Mama akabeba watoto, akafunga virago, akarudi Amerika. The man remained here na orphans wale.
Ndio aliwafanyia kazi.
Mwizi anakuja kwa sababu ya kuiba, kuua na kuharibu.
Kuua na kuharibu.
So when you are a servant of God, unaanza kuhubiri heresy, umeingia katika category ya mwizi,
Oh, ya uzushi. Oh.
na matokeo ya kazi yako ni kuiba, kuua na kuharibu. Kwa sababu hapa Yesu ameestablish two systems. System yake iliyo ya ukweli inaleta uzima, na system ya uongo, kuhubiri vitu vya kujinufaisha sisi wenyewe, ziko kando, it destroys people. Na ndio sababu tuna watu wengi katika kanisa zetu hizi za Kipentecost wameshavunjika moyo, wameshushika sana, kwa sababu wamepewa watu false hopes. Bwana apewe sifa. Sio kama kuna mtu anaelewa hatari iliyopo wakati mtu anakubali kuenda katika system isiyo ya kiungu.